Thank you, thank you, thank you so much once again, my people, my Mtume Elijah TV fraternity. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya kutupa fursa nyingine siku hii ya leo, ambapo kila mmoja anatumai ya kwamba yupo salama. Mungu ameweza kutulinda, ameweza kututendea miujiza na neema zake. My people, ningependa siku hii ya leo nimekuja hapa tena na ujumbe mwingine ambapo huu ni ujumbe pia ningependa muweze kunipa advice, ambapo kuna message ambayo nimepokea saa hii ambapo ni message na simu. Kuna mtu ambaye amenipigia simu, mtu ambaye amekataa kujitambulisha na akaniambia anahitaji tupatane mahali fulani, kwa sababu amenitumia mpaka location na akanipea time ambapo anataka niende tupatane hapo, akaniambia anaweza taka tukuwe na meeting. So na siwezi sema kama nimesikia either ni mtu ako na peace ama ni kama ni mtu hana peace. So nyinyi kama fans wangu ningependa pia mni advise, mniambie what can I do about this thing, kwa sababu ni kama mambo inaendelea kuget worse. So I would like also you to advise me, mniambie vile nitaweza fanya nyinyi kama mafans wangu, juu huwa tunasema kila siku nyinyi ni familia yangu, na hakuna siku hata moja najua mtawahi kubali niweze kupatana na mitego ama mahali mtu anaweza nipea advice anyamazie tu. Na ningependa kama wewe ambao unajua wewe ndo unanipigia hiyo simu na wewe ndo unajua ni wewe ndo nakuja kukupata, ujue sio mtu hivi hivi ambaye anakuja kupatana na wewe. Kwa hivyo pia wewe get prepared. Mi sijui which God you are serving. Mimi sijui mienendo yako, sijui njia zako, na mimi sijui vile umenijua. Na wacheni niwaambie nyinyi wahalifu, kwa sababu ni kama mmedeclare war na hii mambo ya Mungu. Mimi hakuna mtu sitaombea, hakuna mtu nitaombea mabaya, hakuna mtu nitatakia mabaya, lakini nitasimama kwa Injili na kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu umeniambia isipite 5, I'll make sure mahali ambapo umetuma hiyo location nitakuwa hapo. Na kwa hivyo kama hujajipanga, be prepared, kwa sababu pia na mimi si ati nakuja ati hivi hivi. So ni vizuri ujue mwenye umeita sio mwenye unafikiria. Pengine nikifika hapo physically nitakuwa another person. Mimi siogopi chochote, siogopi nguvu za giza. Mimi namwaminia tu Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye ndo nitaishi kumtumikia. Na wacha nakuja na kam, wacha tu ni kam nisikie kitu nataka kusema. Unajua sauti nayo ukisikia mahali ni vizuri, unasikiza kitu inasema, unasikiza hiyo sound venye inasema, so ni vizuri ujue na kam na hata na sitawacha kamera zangu, I'll come recording, ndio pia ukinifanyia kitu mbaya kamera itakuwa na evidence. Najua saa hii nishajua adui ndo wengi around my areas, so lazima mtu akae rada, hakuna mambo ya kulegeza na ama kulalia masikio, lakini tukiwa na Mwenyezi Mungu tunajua hakuna chochote ambacho kitaweza kutatanisha maisha yetu. Last time mlinitumia message mkanithreaten, mkanitumia mtu sijui akaniambia sijui yo nini. I thought you were joking, but now nimekuja kurealize hii kitu ni serious. Kuna some war prepared somewhere, sijui kama ni Iran ama ni wapi, but let me tell you one thing. Nimejiprepare vibaya sana, missiles, hard grenades, Machine guns, kila kitu. Mi nimejihami, so hii war haitakuwa chache venye mnafikiria. Kama mmedeclare, pia mimi nimedeclare. So wacha tuonane pale kwa ring kwa mania tuone ni nani anashinda, ni shetani ama ni Mwenyezi Mungu. Lakini always God is powerful, always God is a winner. Kwa hivyo my peoples, ningependa hapo kwa comment section mdrop hapo ka advice, niambie kulingana na venye umesikiza hiyo story design nimeelezea, nipatie advice, uniambie kitu nafaa kufanya ama kitu naweza fanya at least nisikuje kujipata kwa mtego ama nikuje kujipata mahali pabaya. Mungu awabariki sana, mkuwe na amani ya Mungu iwe nanyi kila wakati. Wacha mimi nitembee nifike hadi hapo nisikie vile watu hawa wanataka, ili nikuwe na mwelekeo na nijue what next or what next to be done. Thank you so much. God bless you. Usisahau kusubscribe, kucomment hapo na kushare. God bless you.